Utafeli? Haiwezekani. Labda uwe mnazo. Na mpaka mtu umechagua kuwa Simba, maana yake wewe ni mtu sawa sawa. Hata ukose mwezi mzima, ukiingia kwenye mtihani unanyoosha tu. Hiyo ndio maana ya kuwa Simba Sports Club. Lakini muingie darasani wanangu. Ingieni darasani. Someni, tunakuja kuwategemea baadaye. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimefurahi mwenyekiti hapa amesema tayari mmeshaanza kujikusanya kwa ajili ya kuja uwanjani siku hiyo. Tayari kosta moja imepatikana, tupo katika harakati ya kujaza kosta ya pili. Tupate kosta tatu kutoka Ardhi University, na hilo linawezekana sana. Kosta tatu ni watu kama 50 hivi, ambapo nikitazama hawa ambao wako hapa na wengine ambao wako darasani, wanawezekana kabisa kupata watu 50 mpaka watu 60 kuja Benjamin Mkapa. Kuelekea katika mechi hii tunahitaji nguvu ya kila mwana Simba. Nahitaji nguvu ya mwana Simba aliyopo chuoni, nahitaji nguvu ya mwana Simba aliyopo sokoni, nguvu ya mwana Simba kutoka kila eneo kuja kuisapoti Simba yake. Tuna mchezo mgumu dhidi ya bingwa mtetezi, lakini wana Ardhi University pamoja na matawi mengine tukishikamana kwa pamoja tunakwenda kumtoa Al Ahly. Wewe ni mwanafunzi hapa chuoni, lakini tunakwambia kwamba una thamani sawa na mwanasimba yoyote duniani na una nguvu kubwa sawa na mwanasimba yoyote yule. Kwa hiyo usijichukulie kupoa kama mimi ni just mwanafunzi tu nasoma. Wewe ni mwanasimba na nguvu yako inahitajika tarehe 29 kuisaidia Simba yetu kwenda nusu finali. Na harakati za wewe kuwa Simba hazitaanza baada ya kumaliza masomo, zinaanza muda huu ambapo unajitambua, kwa sababu umeshatimiza umri wa miaka 18. Maana yake una haki na wajibu wa kuanza kuisaidia Simba hivi sasa na kuipigania Simba hivi sasa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ardhi University, tupambane kwa pamoja kuhakikisha kwamba Simba yetu tunaipeleka nusu finali. Na mimi kila nikiangalia kutoka hapa Ardhi University naiona Simba iko nusu finali. Sioni yeyote wa kutuzuia Simba Sports Club. Tumeshapata uzoefu mkubwa kwenye hatua ya robo finali, tumeshajifunza mengi, yani kama ni kusap tumesha sap sana. Sasa tumepata uzoefu wa kutosha, tunakwenda kubutua, twende zetu hatua ya nusu finali. Na mtu timamu hawezi kusapu mara nyingi namna hiyo. Ya kwanza, ya pili umeshajifunza, unakwenda unagudua, unakwenda hatua inayofuata. Kwa ndugu zanguni wana Ardhi University, tambua ya kwamba una nguvu kubwa na mchango mkubwa wa kuipeleka Simba yako nusu finali. Na uzuri mechi ni saa 3 kamili usiku, na nimeona ratiba ya tangazo lenu kwamba gari itaondoka hapa saa 1 usiku, saa 10 jioni, kuwepa foleni. Maana yake ni kwamba mmeshamaliza masomo yote, hakunaga masomo ya saa 10, si ndio bwana? Na Ijumaa ni Ijumaa Kuu. Kwa hiyo hata yule ambaye ametumwa na kijiji aje asome akaikomboe familia yake, Ijumaa hakuna masomo. Ijumaa tukutane Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tayari mmeshakula boom lenu, mko sawa sawa hapo. Nimeona wengi mna simu kalikali mpya, yaani mmejaa, si ndio bwana eh? Sasa katika boom yako uliokopeshwa utakuja kulipa baadaye. Katika boom yako uliokopeshwa toa shilingi 5,000 tukutane Benjamin Mkapa. Hauwezi kufilisika. Siku hizi mnapewa shilingi ngapi bwana? Kwa 600,000. Sisi tulikuwa tunapewa 315,000 kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo mnakuwa 600,000 ni double. Kwa hiyo kwenye 600,000 yako toa 6,000, 5,000 ya tiketi, 1,000 ya kadi, Tukutane Benjamin Mkapa. Na kuna watu hawajawahi kufika Benjamin Mkapa. Mtu ametoka zake mkoani huku, amefika hapa Ardhi University, akitoka hapa anakwenda Survey, akitoka hapa anakwenda Ubungo. Yaani wewe umeng'ang'ana tu humu chuoni miaka yote. Huu ndio safari yako ya mtoko. Toka na wenzio twende Benjamin Mkapa, ukaione dunia mpya, ukaione Tanzania nzuri, ukaione Simba Sports, urefresh mind kidogo. Wewe tangu umewasili chuoni hapa, wakati umekuja kutoka Njombe mpaka leo hujawahi kusafiri hata siku moja, hujawahi kutoka hata siku moja. Haiwezekani.
Simba umoja! Simba umoja! Nafurahi amfurahi.
Wanangu wa Njombe mmemind? Sisi mimi wakati nasoma Morogoro Msamvu pale, yaani tumeingia mwezi wa kwanza, kuna mtu anakaaga chuoni tu muomo kama dean of students, yaani hata kutoka pale Morogoro kwenda mjini hajawahi kutoka. Imagine mtu anasoma tu anasoma tu anasoma tu anasoma. Haiwezekani, hakunaga masomo ya hivyo ndugu zanguni. Lazima upate muda wa kupumzika, lazima upate muda wa kurefresh, lazima upate muda wa kuenjoy, lazima upate muda wa kukaa pamoja na wenzio. Na sehemu pekee ya kukufanya wewe ukaburudika, ukafanya wewe ukarefresh mind ni tarehe 29 pale Benjamin Mkapa. Unakwenda kuiona Simba inatafuta nusu fainali, unasahau mambo yote ya ardhi, unazaliwa upya. Ukirudi hapa Jumanne baada ya Pasaka, wewe ni mwanafunzi wa viwango vya hali ya juu mno. Mwanafunzi wa chuo lazima uishi ki university, usiishi kama mwanafunzi wa advanced level. Muda wote wewe umekomaa tu chuoni. GPA haitafutwi hivyo ndugu zanguni. GPA ina namna nyingi ya kuitengeneza, sijui umenielewa eh? Unachanganya kidogo na maisha, unajumuika na wenzio. Kama unacheza boli unacheza boli, kama netball netball, kama uwanjani unakwenda uwanjani, unaitengeneza GPA yako hapo. Unasoma mpaka madaftari yanakudharau, yaani kila siku yanakuangalia wewe. Kuna siku unayafunika, unakwenda Benjamin Mkapa, yanajiuliza yule msomi yuko wapi? Mbona hajanifungua siku ya pili leo? Ukija kumfungua siku ya tatu, daftari lenyewe lina hamu na wewe. Ndugu zanguni, nimefurahi sana hii leo kuwa hapa, na mimi nafurahi sana kuzungumza na wasomi kwa sababu tunakuwa tunaelewana kirahisi. Lakini msichukulie maisha serious sana. Someni kwa bidii, wekeni nidhamu mbele, lakini tenga muda wa kufurahi. Na kufurahi, furaha pekee nchi hii inapatikana Benjamin Mkapa tarehe 29. Yoyote mwana Ardhi University ambaye atakuja Benjamin Mkapa tarehe 29 ataondoka na furaha ambayo hajawahi kufurahi katika maisha yake. Yaani kwa mara ya kwanza unaingiziwa BOOM, ile message ilivyoingia CRDB, ile furaha uliyoipata ni mara 1000 na furaha utakayoipata Benjamin Mkapa tarehe 29 saa 5 usiku. Asikwambie mtu, message ya kwanza ya BOOM waga inatia raha vibaya mno, kwa sababu hiyo hela unakuwa hujawahi kushika katika tangu umeanza kusoma, alafu ghafla unaona mzigo umeingia. Ile raha yake unayoisikia hapo hujawahi kuipata katika maisha yako. Sasa mimi nakwambia hivi, hiyo raha uliyoipata hiyo siku ya kwanza baada ya kuwekewa BOOM ni mara 1000 na raha utakayoipata tarehe 29 Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Ardhi University, hakikisheni mnakuja kwa wingi siku hiyo. Sapoti yenu tunaihitaji sana, nguvu yenu tunaihitaji sana, mchango wenu tunauhitaji sana. Tunawahitaji pakubwa mno kwenda kuisaidia Simba kwenda nusu fainali. Na usiidharau nguvu yako, usiichukulie poa nguvu yako. Wewe una mchango mkubwa mno ndani ya Simba Sports Club. Yaani wewe mwanafunzi wa Ardhi University na huyu hapa pasi milioni ambaye ana miaka 50 ndani ya Simba Sports Club, wote nyinyi mna mchango mmoja Wa kuisaidia Simba kwenda nusu fainali. Kwa hiyo unaponunua tiketi yako, fahamu ya kwamba umenunua silaha muhimu mno ya kwenda kumwangamiza Al Ahly. Na sisi Simba tunasema Al Ahly Benjamin Mkapa atoki, atake asitake.